Ya ni wakati mwingine tena ambao nimepata kibali kuja tena mbele zako, lakini nikiwa na masikitiko mengi, lakini pia na maumivu mengi moyoni, ya kwamba kuna wakati mwingine ambapo watu wa Mungu baada ya kufika kwenye changamoto kali walitamani sana walau Mungu aondoe, lakini niwaonye serikali ya awamu ya sita, yaani mpaka hapa tayari imeshaingia kwenye rekodi ya kujaribu kulinyanyasa kanisa la Mungu ama kumtesa mtu wa haki. Katika moja ya vitu ambavyo vinaendelea juu ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, mimi mtoto lazima niumie, kwa sababu ikiwa mtu hujinyonga kwa sababu ya mchumba wake amemkataa ama kahaba ama mtu aliyekuwa amemwaidia, sioni kama kuna utofauti sana mimi pia nikiamua kujisacrifice maisha yangu kwa ajili ya kiongozi wangu kwa namna tu ambavyo ameweza kuwa msaada katika maisha yangu katika vipande vingi. Kama mpaka hapa nimeweza kuwa ni mtu ambaye nimejitegemea, nimeweza kuwa ni mtu ambaye dhambi kwangu haina nguvu ya aina yoyote ile, nimeweza kuishi pasipokuwa na shida ama pasipokusumbua watu na jamii kwa ujumla. Sioni kama nitafumbia macho ikiwa huyu mtu alinifanya kuwa msaada hivyo mtamtelekeza na kuendelea kumwacha katika mambo ambayo yanampata. Sasa niseme tu ya kwamba mpaka hapa mmeshajaribu na mmejaribu kumnyanyasa, yani mpaka hapa kipande kikubwa ni moja mtu ambaye sasa hivi anaishi kwa maumivu na masikitiko mengi, lakini pia na kwa maumivu mengi sana. Anaishi kama ni mtu ambaye ni mwovu, anaishi kama ni mtu ambaye anatafuta kuwindwa na kuuawa, lakini kwa sababu ya haki. Lakini jambo moja ambalo niseme ya kwamba siku zote mateso ya mwenye haki hajawahi kuwa bure, hajawahi kuwa bure. Hata popote ambapo walionekana kumtesa na Mungu akanyamaza, lakini kwa baadaye Mungu alikuja akajibu na akalipa kisasi juu ya watu waliofanya hivyo. Naumia sana, lakini niseme serikali hii ya awamu ya sita mmeshaingia kwenye rekodi hiyo. Nami niseme ya kwamba katika moja ya vitu ambavyo mnaendelea navyo hivi, kwa sababu mpaka hapa jambo ambalo nishangaza ya kwamba mkawa mnamhoji kwa habari ya kisima, yani ikapigwa mamlaka ya bonde la Ziwa Nyasa, nikampigia simu ya kwamba hivi una kibali katika kisima hicho ulivyokichimba, kisima cha pale kanisani una kibali? Lakini swali hilo alikutakiwa kuulizwa mtu ama mteja ama mwananchi, itakiwa uulizwe ofisi ambayo inahusika na mambo ya visima hivyo, ndio iulizwe kwamba je, mtu alipata kibali? Lakini katika yote haya tumeshajua nia yenu ya kwamba ni nini, kwamba lengo na makusudi ni nini. Na mpaka jana tunashiriki ibada, mkawa mmemletea barua ya kwamba alipie 600,000 katika kisima hicho. Mimi niseme tu ya kwamba katika yote ambayo mnaendelea nayo tu ni kwamba hapa paka hapa tulipo, na mzee kakubali kulipa kwa 600,000 hiyo, lakini tunajaribu wala kuonesha kwamba ni kama tutatii, lakini tuangalie kwamba nini kinafuata. Lakini katika yote ambayo yanakuja nyuma yetu, basi tupo tayari kuyapokea kwa sababu ya kila ambacho kinaendelea, kwa sababu kama ni kujieleza, tumelia kwa machozi mengi, lakini pia tumefafanua kwa vingi. Kati mzee vingi mnamleta mahakamani, anaenda kwa wakati, anafika kwa wakati, lakini bado anateswa. Niseme ya kwamba ninaumia sana, lakini jambo moja ambalo niseme ya kwamba pamoja na yote ambayo yanaendelea, bado hamtaweza kubaki salama hata milele. Hamtaweza kuishi salama mpaka mwisho wa dunia, hamtaweza kuishi salama ikiwa kumtesa mtu wa haki ndio mnaona kama ni fahari, yani kwamba asinuke mtu. Nyie mmechukua nafasi ya ungu, mmechukua nafasi ya Mungu, ya kwamba Mungu kwa mwenye mamlaka, mwanadamu yote ambaye atatokea kwa mwenye mamlaka kama akikosea, huyu astahili, ama ndio mnamuona adui. Niseme tu kwa haya, sina maombi yangu mengi sana kwa Mungu, lakini pia nataka niseme ya kwamba kwa haya Mungu, wala Mungu hujotokeza wakati fulani, hujotokeze tu, kwa sababu sijajua kama ya kwamba watu kwa namna hii tutaendelea kuteseka mpaka lini, ikiwa tu hao watu wataendelea kuwa wanaumiza watu, lakini pia bado wanaendelea kujisikia laana na kuendelea kusurvive kwa muda mrefu. Walau tu uoneshe, hata kama sikuua, lakini walau uoneshe tu ya kwamba mimi ni Mungu ambaye nipo, ni mhukumu wa mwisho, ninyi mko chini yangu, kwa sababu hapana, inaumiza sana, inaumiza sana, inaumiza sana, inaumiza sana. Binafsi nimeumia sana, naumiza sana, nimeumia sana.
Naumiza sana, nimeumia sana sana juu ya baba yangu, nimeumia sana, nimeumia sana. Wala Mungu hajaonekane tu. Tunakuomba Bwana kwa hali yoyote ile, lakini pia ni mapenzi yako kama tutulizia kwamba wala tuunda kitu katika dunia hii na watu wafaulu na usiweze kulipiza chochote usiweze kuona, ni sawa tu, lakini bado tunaendelea kusimama na haki, kwa sababu haki ndio binadamu, na sioni ya kwamba kama kuna maisha mengine ambayo naweza nikaishi nje na kuishi katika haki yako. Sioni Bwana, sioni, sioni, lakini naumia sana, naumia sana, naumia sana. Muda mwingi unakaa lakini havikaliki. Muda mwingi unafanya kazi ni kama kazi haziendi, unaona hata pesa unaishika ni kama haina chochote kile, kwa sababu ya namna tu ambavyo kiongozi ambaye babangu anavyoteswa. Sijisikii vizuri Mungu, sijisikii vizuri, lakini kwa vyote vile ni maombi yangu tu ya kwamba walau uje uonekane, tukumbuke tu Bwana, hata kama sina sifa hizo kwa maombi haya, na uende ukajibu kwa wakati ama ukajibu sana tunayotaka, lakini bado hata watu ambao walikuwa chama kiroho pia Mungu aliwasikiliza. Baba, tukumbuke tu kwa kweli, tukumbuke juu ya hii nchi yetu, lakini pia hata juu ya hii awamu ya sita ya serikali ambayo imejaribu kumtesa mwenye haki. Tukumbuke tu Mungu, tukumbuke tu Bwana, tukumbuke tu sana, tukumbuke tu sana, tukumbuke tu sana. Yaani kama wanaona ya kwamba kumtesa mwenye haki ndio kuishi salama na ndio fahari yao, basi Bwana, mimi nasema ya kwamba kwa hali yoyote ile ambayo babangu atampata madhara yoyote yale, nami sina njia nyingine ya kupita nje na njia ambayo alinifundisha nipite humo, kwa sababu ndo anajua ndo njia ya kufika kwako, lakini pia ndo njia ya maana na uhalisia wa kuabudu ama kufuata neno la Mungu na kujitaa kwamba mimi ni mcha Mungu. Naona hiyo ndo maana. Kwa hiyo sioni njia nyingine nje na hapo, lakini nje na hapo labda nikana Biblia na nikana ya kwamba sasa mbinguni sina muda tena wa kwenda, lakini nje na hapo bado hata mimi pia nitapita mle mle tu, kwa sababu wokovu ama kufuata neno la Mungu njia ndio hiyo. Nje na hapo basi nakuwa mambo kana Biblia. Kwa hiyo Bwana, ni maombi yangu tu kwako ya kwamba ikiwa Mungu utaruhusu nimpate babangu mzazi, babangu Mbarikiwa Mwakipesile, mzazi wangu wa kiroho, utaniruhusu ili Mungu, basi ni kwa mapenzi yako, lakini ije tokee tu wakati mwingine kwa kwamba Mungu uweze kuonekana tu, walau uweze kuonyesha kwamba wewe ndiye wa kwanza na wa mwisho, wewe ndio msemaji wa mwisho na wa kwanza, wewe ndio msemaji wa kwanza na wa mwisho, ambaye kila mwanadamu yuko chini yako. Lakini kwa namna hii ambao watu hawa, watu wa mamlaka wamejitukuza, wamechukua nafasi yako na kuwa kama wenyewe ndio Mungu, basi Bwana, sisi nadhani mpaka hapa hatuna uwezo kuwafanya, kwa sababu vyote viko chini yao ambavyo wanaweza kufanya, lakini naamini ya kwamba uliwahi nawe Mungu kujitokeza wakati fulani na watu wote wanajua kwamba upo. Baba, sina maombi mengi, sina maombi yangu mengi, sina maombi yangu mengi, na mimi niseme tu ya kwamba nipo upande wa baba sana, tasimama na baba kwa hali yote ile, kwa sababu ni moja mtu ambaye kaingia ndani mpaka kwenye mishipa yangu, mpaka kwenye damu. Sioni kumwonea haya, sioni kama kuna raha ya kuishi duniani ikiwa nitamwona baba anateseka nami nimenyamaza. Sioni, na sitakuwa nimetimiza namna ile ya ubaba kweli ndani yangu, lakini kwa kipande na uwezo alionisaidia nami Bwana sijaona kunyamaza katika hili. Mungu onekana tu Bwana katika hili, onekana tu watu wajue tu kabisa. Lakini katika moja ya vitu ambavyo waondoe kwenye fahamu zao ya kwamba wakimuua basi watakuwa wamezuia haki, hilo waondoe, waondoe tu. Na kama wamekusudia kuua watu wengi katika awamu hii, basi tunaisubiri, sio kwa sababu hatuna njia nyingine ya kwenda nje na njia hii, hatuna njia nyingine ya kwenda na maamuzi nao wenyewe, lakini pia ukiwaruhusu Bwana waweza kufanya hivyo. Yote tuko tayari kuyapokea, lakini pia kwa kuishi katika mfumo wako na katika kanuni zako. Hatutaweza kuepukana kwa hali yoyote ile, kwa sababu ndio maisha ambayo tunachagua, nasi tunajua kwamba baada ya maisha yako maisha mengine. Mungu awabariki mpaka hapa. Awabariki sana, bariki sana, kwa sababu baba anamsumbua, namsumbua sana baba yangu Kisima, nasi tunatarajia kwamba hii hela ataitoa 600,000 ambayo amesema kuitoa, lakini bado tutatarajia na kuangalia ambayo yanafuata nyuma yake kwamba ni nini, tujue makusudi yenu ni nini. Kwa hiyo kama mmeamua lolote lile, basi mwaweza mkafanya, nasi tujue hatima yenu itakuwa ni nini. Kwa hayo niseme Mungu awabariki watu wasikilizaji, lakini pia niseme ya kwamba kwa yote ambayo tunaendelea kufuatilia, naendelea kujuza kwamba nini kinaendelea, lakini pia uendelee kujua ya kwamba kuna wanadamu ambao kuogopa mamlaka, kuna wanadamu ambao waliogopa dhambi tu na waliogopa dhambi tu, lakini mwanadamu yote aliyeko chini ya jua, mwenye cheo chochote kile, mwenye nafasi yote ile, hawakuweza kumwogopa, kwa sababu huo ndio wokovu na ndio kwa tafasiri ya binadamu na utu. Mungu awabariki, neema ya Kristo pamoja nanyi. Mtoto wa simba ni simba, nami Amua kusimama juu ama nyuma ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Kama naye atasema, lakini pia nami nitakuwa napita mle mle kuendelea kueleza na kuendelea kufanua moja ya vitu ambavyo nimekusudia kusimama naye. Nawatakie usikilizaji mwema. Amen.